Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki, ambako unasikiza ni Baraka1 TV. Big up sana kwa Ejide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe, Mashaka Yamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, da Feza, da Letesha, da Asha, da Arwin, Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Papire Jabu kutoka Afrika Kusini, na ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko natusikiliza kutoka Australia, Canada, USA, Australia pamoja na East Africa. Na moja kwa moja tusikilize kuna nini kwenye mitazamo yetu na wananchi ambao wako natusikiliza pande zote za dunia. Lakini hakikisha kwamba unapokuwa unatuma maoni yako ya mitazamo, hakikisha unatuma sehemu ambako hakuna makelele ya muziki na hakuna fujo zozote zile, ili tuweze kuwa tunapata kile ambacho kitasaidia. Na vile vile hakikisha usiende zaidi ya dakika 5 ili kuwapa nafasi wengine kuweza kuchangia kupitia kipindi hiki.
Kaka Rajabu, salama. Habari ya saa hizi? Pole kwanza na kazi, nafanya kazi kubwa sana. Mungu akubariki, azidi kukuzidishia nguvu. Kaka Rajabu, nilikuwa na maoni kidogo. Mimi maoni yangu nilikuwa nataka kuongelea kuhusu hizo kamio zenye zilitoka Bukavu zikaingia Uvira. Unaona? Nilikuwa nataka kuongelea hizo kamio. Sasa hizo kamio zilitoka kule Bukavu kwa adui mpaka zinakuja huku kwenye government ya Kongo iko, kwenye leta ya Kongo iko. Yaani tuseme ni mali za Kongo. Mali za Kongo zinatoka kwa adui zinakuja huku kwenye gouvernement ya Kongo iko. Sasa hizo mali zenye hao wa M23 wakupie, mali za Kongo zenye wakupie kule Bukavu. Kwa juu tunajua Bukavu sasa balikamata Bukavu na Goma, balipie kila kitu chote chenye kilikuwa cha gouvernement, balipie bakakibeba Rwanda. Bakaona vya gouvernement bijatosha, basha maliza vyote vya gouvernement, bakaingia mpaka mu vitu vya raia, magari, ba mamoto za mupya, ba mabajaji, ba nini, bakapie bakabeba Rwanda, balipie bakamaliza vitu vyote bakabeba Rwanda. Sasa hizo kamio zenye bakupie, hizo kamio zenye bakupie zinatoka kule Bukavu. Unaona, zinatoka Bukavu zinaingia paka Uvira. Sasa hizo ni mali za abo baraia, ni mali za aje zenye wa M23 wakupie paka zinatoka Bukavu zinaingia hapo Uvira.
Jambo jambo, Papa Rajabu, habari ya mchana. Tunashukuru ndugu yangu saa hizi kuturushia habari za nchi yetu. Tunasema Mungu akubariki. Tunashukuru kabisa. Tunashukuru wa ndugu zetu wazalendo wanaotoa uzima wao kwa ajili ya nchi. Tunasema asante. Mungu awabariki na awatie nguvu zaidi. Tunashukuru sana. Nilipenda kusema neno moja ya juu ya nchi yetu ya Kongo. Kuna wakati tunajiulizaka kama nchi yetu itaponaka wakati gani, tunashindwa. Sababu gani? Sisi Wakongomani hatujijui na hatujui yale ambayo tunapaswa kufanya kwa faida ya nchi yetu, lakini maneno ni mengi tunakuwa nayo ndani ya midomo. Nataka kusema juu ya watu ya Beni, Butembo, maneno wanakuwa nayo banakumbukia nyuma na wakutoweka walishatoweka. Wanaanza laumu sasa government ya Congo. Eske Uvira hakuna vita? Goma, Masisi hakuna vita? Rutshuru hakuna vita? Abo balijipanga mbele ya wakati, wakaona hawawezi ishi mwa hii condition wanaishi, na wakajitoa kwa ajili ya kupambania nchi, na mpaka leo wako wanapigana juu ya nchi. Kuchanger katiba ya Kongo Havione watu ya Butembo, havione watu ya Beni, binaona gouvernement. Sie population ndio wanaweza tuhusisha, sababu ni katiba ya nchi, lakini hatuwezi kujigeuza wapinzani ya kugeuza katiba ya Kongo. Mimi nashangalaka tu vichwa vya wakongomani havibebake tu mzuri. Sie wote vraiment, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie sana. Katiba ya Kongo ndio iko na katakata watu Beni, si ni watu ya Beni wenyewe kuwenyewe ndio wako wanauana, ha? Si watu ya Beni benyewe ndio wanatumika mwa ile ADF nalo, ha? Population ya kule, génération ya kule banachangana na bageni kwa kuharibisha eneo zao. Sasa Kinshasa njo benye wako wanaenda Beni kukatakata watu na mipanga, njo batakuwa wanatombokea gouvernement, gouvernement wanakosa kutulinda. Sasa unaweza haribisha kwako, kisha unakuwa unalalamika, gouvernement inaharibisha, inaharibisha. Kama gouvernement inaweza ingilia kati, inaweza ingilia kati kama vile mzazi wakati anaona watoto wanagombana, wanatafuta kuuana, anawaachanisha, lakini wenye waligombana wako pale pale. Po njo ile ndugu yangu nilitafuta kusema juu ya wale wa ndugu zetu. Mkuwa mnajaribu tu kupana mafundisho ku population yetu juu inahitaji mafundisho sana sana. Batu wanaharibisha mazingira ya kwao pasipo nani Felix kukusanya bazalendo bote abafanye bakuwe kitu kimoja. Si kila fasi walikuwa na ile tabia tu ya kuuana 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 kuuana. Leo vinaanza punguka punguka, lakini ni kwa sababu alijikaza abo kukotea kwabo, abo njo balizubaa, njo benye balinyamaza kimya. Leo batoto ya Uvira bako banapigania inchi, batoto ya Mwenga bako banapigania inchi, batoto ya Bukavu vile vile, kila batu bako banapigana chini na yulu. Aba batu benye banakuya kuvamia inchi batoki. Sasa batu ya Beni bananyamaza kimya, Butembo bananyamaza kimya, kazi yabo ni tribalisme ya makabila zingine. Au banajionaka kama njo benye baliumbikaka bako sawasawa na Banyamulenge. Njo ile ndugu yangu nilipenda kusema hako me vitapita, vitaisha tu. Kinacho mwanzo lazima kikue na mwisho pia. Unaona huku kwenye tuko Papa Rajabu, huku kwenye tuko mpaka leo tuko mwe sécurité ya ajabu. Banyamulenge wanaua Bahutu huku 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 Uganda. Ile neno yenye unasema seme Kagame amesema hawezi toka Rubaya, FDLR iko Rubaya. FDLR haikwake Mkongo, inakuwa hapa Uganda. Wote baliamaka, balitoka Mkongo, balihamia huku. Makadere fije zote huku zinayala ni Bahutu mtupu. Sasa leo n'Abanyamulenge nabo balihama, nabo bakahamia huku, bale ba réfugiés Rwanda balihamia huku. Leo balianza kupigana tena wenyewe kwa wenyewe, yani Munyamulenge asione Munyabwisha. Munyabwisha ndio Muhutu, ndio mwenye alijipanga jina ya Munyabwisha, ni Muhutu wa Rwanda naye. Sasa leo wanaanza kuindana chini na yulu, chini na yulu. Mwa hii juma jana tulikosa amani papa, batu batatu banauawa na mafimbo kwa ghafla mwingine. Hivi leo sheria ilishatoka huku, basitembee tena muinchi na fimbo. Juu ya nini? Balitafuta balamushe ile vita huku kwenye tulikimbiliaka. Msiwazie aseme kule kwetu kutu njo ubaya yao inaonekana na huku kwenye tuko.
Njo vile ndugu yangu, ni kutusaidia tu, tuombeane, sababu dunia ni moja na Mungu ndiye anaweza tuokoa nao. Asante sana, Mungu akubariki.
Jambo jambo Wakongomani wote pamoja na Baraka One TV, FARDC Wazalendo na rais wetu Tshisekedi pamoja na wadiaspora wote na wamemba wetu wa saa 12 ya jioni. Jambo sana, nawashukuru sana. Kwenye William Amuri Yakutumba nasikia kwamba wanamtangaza sana, alifariki alifariki, lakini hiyo yote kama William Amuri Yakutumba ni mzima, hiyo yote ni tactics ya wadui. William Amuri Yakutumba usitoke toke kwenye huko, tuko pamoja. Hawa wanaweza kufanya tactics zao, utoke alafu ndio wakubombarde na drone. Kumbuka wale wa M23 wako na jeshi la Ufaransa, wako pale Rubaya, banaweza kuwa na madroni zao, banaanza kuzipandisha juu, au umetoka unaanza kujitangaza, au mie niko, au napiga kikao, banakulipua kwenye huko. Tulia kwanza kwanza, tukamate Rubaya, tukamate Kamanyola, tuko pamoja. Nafasi zingine za muhimu hapo ndio utoke. Haba jamaa banachezaka tactics, triki zote tunazijua. Unaweza ukatoka ujitangaze, mimi ni ngali mzima hivi na hivi, au ufanye kikao bakulipue. Hii sio wakati wa komanda wote sasa kutoka toka wa ngoma nzito kujionyesha kufanya vikao. Hii si ndio wakati tupiga adui. Sawa sawa. Na jambo lingine, Bwana Rajabu namshukuru sana kwa kipindi cha saa 9 jana aliongea kwa mambo ya constitution ya Kongo, katiba ya Kongo, akauelezea vipengele vyenye viko mkatiba ya Kongo. Vile vipengele ndio vinatupigaka. Bwana Rajabu amesema kwamba kuna mama sijui nani amemwelezea kwamba ati hii katiba ndio itamaliza vita. Ndiyo, kwanza tumalizie tutengeneze hii katiba. Vyenye viko natupiga mkatiba, mkumbuke kwamba balisemaka kwamba babo banataka kilomita 300 kutoka hapa kuboda ya Rwanda kuingia Mkongo. Ituri, Nord Kivu, fasi zote banataka kilomita 300. Tena mara moja bana protect wale Banyarwanda benye biko mule Mkongo wale Batusi. Nasikia. Hiyo ndio Sudan za show kukata ndani nchi. Tuko pamoja. Ndio maana unaona hawataki kutoka. Sasa hapa Martin Fayulu na wenzake bale ni badui ya Kongo. Wajameni, batu benye banasema kwamba eti muandamane, musiandamane, benye manenda kukazi mwende kukazi. Na batu ya Beni mutulie. Nyewe munyamaze, mambo itakuwa biesa yote. Na sio huku Goma, Bukavu balitesekaka hivyo, walikubana hadi sasa hivi banauliwaka. Tuko pamoja. Lakini sasa constitution hiyo ndio iko natupiga. Juu kwamba Rajabu aliongea vipengele vingine vyote mlivisikia, sasa na hii kipengele nacho kiko ndani. Kilomita 300 kutoka kuboda ya Kongo mpaka wapi? Mkongo mule, sini Mugoma, sini Mbukavu, kote kule Ituri ndio banapenda vile. Banapenda Sudan za show kukata ndani Kongo. Basi danganye kitu, lakini binaanza kubashinda vile tunawapiga, tubeke ndani nguvu. Tusilegee. Tuko pamoja. Hawa Martin Fayulu ni wadui ya Kongo. Hii katiba ya Kongo Kagame ndio alianza kuisoma. Tena wadui ya Kongo mwenye alifanyaka katiba ni Kagame na Kanambe. Kanambe mbona ba Martin Fayulu habakuandamanaka wakati alifanyaka hiyo katiba? Ametupiga mada ngapi? Ba Martin Fayulu banataka hiyo katiba isifanyiwe juu kwamba wanajua Tshisekedi atajiongeza manda. Tuko pamoja. Lakini kujiongeza manda, Kanambe alitupiga miaka ngapi na ni mtusi. Tshisekedi ni Mkongomani. Tuko pamoja. Kanambe alitupiga miaka 20. Sasa muone venye iko natufanya, iko natuua, iko naua watu yetu, iko naua kila kitu. Mali yetu anaiba, iko naua watu. Sasa ni nini Martin Fayulu na wenzako na wale wenye kusema kwamba katiba isibadilishwe, hawa ni adui ya Kongo. Na maile katiba mko ndani eti bana protect, banachunga wale batusi benye biko mule Mkongo. Tena mara moja biko naenda FDLR. FDLR sifate kwabo kule, unaona tena wanageuza statement. Siku ile walisemaka wanataka kilomita 30 baongoze Nord Kivu na Sud Kivu miaka 8.
Alafu kisha waturudishie hayo tena mara moja tena sisi tuna protect wale batusi benye bako Mkongo. Tena dakika moja eti wanatafuta FDLR, wakaingia kule kutafuta FDLR, banaua Wakongomani. Aba watu wanataka kukata ndani nchi yetu. Tuko pamoja. Kinamaanisha na Martin Fayulu wako mumishio ya kukata ndani nchi yetu. Tuko pamoja. Batu musandamane kesho mwende mkukazi. Basi tuone benye batabakia kunyumba habataki kufa, hapo ndio wanasapoti, lakini benye batenda kukazi hapo ndio wanataka katiba ibadilishwe. Benye batakuwa kunyumba ndio habataki katiba ibadilishwe. Tuko pamoja. Sasa tuone batu kama wanataka hiyo constitution isibadilishwe, mko ndani na kipengele kingine kinasema kwamba bale Banyarwanda benye baliishi Mkongo wanajiita Banyamulenge muda mrefu, nabo bakuwe Bakongomani, na ile dongo madongo kwenye bako ni yabo, basi batoshake hako.
Hamjambo wandugu watangazaji na wasikilizaji wote wa Baraka1 TV, na wasalimu mahali pote mnapopatikana katika pembeni zote za Kongo na za ulimwengu. Ninawasalimu katika jina la Yesu na kusalimu wana ndugu mtangazaji Akili Rajabu Kavunga, wana Roger Seko na wasikilizaji wote wa Baraka1 TV, na wasalimu katika jina la Yesu na asubuhi njema mahali pote mnapokuwa. Okay. Wandugu wapenzi, na mimi nitaka kuendelea kugusia tu maswali yetu ya nchi. Nilikuwa napenda nizungumzie kwa hii pointi ya warugaruga. Nafikiri kila mara nilikuwa nawaambia hawa watu ni watu wenye wamelainiwaka depuis dunia iumbike. Mungu aliumbaka wa watu walainikaka kutokusikia. Ni watu wenye wanaamini kumwanga tu damu, ni watu wenye hawezi sikia hata shauri, na ni watu wenye kujigamba. Sasa kwa leo mambo nilikuwa nawaelezeaka ni hayo, wenyewe wanaitamka kwa kinywa chao. Sasa hapa tutasubiria tena nini kwa kuwapiganisha? Tumeweza kuwakabulia wala namna gani? Jibu ni kwenu. Kama tumesha kuwakabulia, kwa nini tena tuendeleshe kuisha askari wetu, wazalendo wetu, mafamilia zetu? Watuambishie neno moja, kama tayari tumesha kuisha, inabaki tu malongi histoire ya kutudistraire, inabakia tu maswali ya manégociation. Utanégocie na mtu mwenye katala négociation, utashauri mtu mwana katala shauri. Sasa mtu mwana katala shauri, hata mtoto wako mnyumba inabidi umuondoshe katika nini watoto wengine juu atawaribu kwa kiburi chake. Sasa hao watu wanaomba kupigwa na ukamata wa disposition ya peuple yo peke ijikamati en charge. Kama gouvernement inatulese shi sasa wananchi tukamate ma disposition, tusiangalia kwa tena juu kama mtoto ni yatima hana wa kumtetea, mwenyewe anajitetea pamoja na Mungu. Mnasikia ndugu zangu, hao watu depuis wanaanza kasema FDLR FDLR depuis 1996 FDLR, RCD FDLR, CNDP FDLR, M23 FDLR. Sasa hao FDLR hao wanaweza wakamaliza, hawezi kuwamaliza. Juu haiko bonjo waliwaombaka, na kuna kabila inaweza kamaliza ingine kabila. Jibu nasema ni hapana. Sasa kama wengi wanatafuta kwa wamalize, maanake watamaliza na Wakongomani na watawamaliza. Kile kilikuwa wanatafuta sio tena wa FDLR, ilikuwa wanatafuta ni udongo wa Kongo na mali ya Kongo. Sasa gouvernement isikilie pale, ikamate uamuzi na waondoshe wale watraîtres wote, wale wako viongozi wote wawashatumika miaka mingi, wamesha kuwinda, watafute sasa na wale wengine wako na vizuri kula, watapiganisha na watapigania kusudi wa conserver mapouvoir wanawapatia pour que nao kesho waitwa fulani. Hii kipindi hii inachosha ya kufata jeunesse ya Nord Kivu, ya Sud Kivu,